Hello members wa Bwigane TV, tunazungumza michezo masaa 24. Sauti hii unaoisikia ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko na habari njema kabisa kwako wewe mtazamaji wa Bwigane TV na mwanafamilia. Leo hii nakuletea habari ambayo wewe mtazamaji ulikuwa ukijiuliza katika vichwa vyako utaipata wapi? Ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili swala utautoa wapi? Mimi nimeamua kudadavua, mimi nimeamua kufuatilia kiundani zaidi ili nipate kukurisha wewe mtazamaji wa Bwigane TV uliochagua kuwa familia yako na kupa moja kwa moja habari ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yeyote. Bwana huyu bwana mdogo ambao unamuona kwenye picha hapa, huyu ni kutoka Simba Sports Club, tunaita video analyst. Video analyst, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kazi yake ni nini katika timu. Je, kazi yake anakuwa anafanya nini? Anasaidia nini? Wengi wanakuwa wakimuona huyu bwana mdogo hawamtambui ni nani. Leo hii niko hapa kukujuza na kukudadafuria yeye anafanya kazi gani pale Simba Sports Club. Bwana, katika vilabu vikubwa ndio tumezoea kuyaona haya mambo. Ukiona watu kama hawa hatunaona si ajabu, ni kawaida sana. Leo hii hili jambo tumekutana nalo ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na huyu si mwingine anaitwa Mweza Kaje. Mweza Kaje kutoka South Africa. Ni nani ndani ya Simba Sports Club? Ni nani ndani ya uwanja? Ni nani ndani ya timu ikiwa inaendelea kucheza ikiwa na mpinzani uwanjani? Kazi yake ni nini haswa? Wengi wamekuwa wakijiuliza. Bwana huyu bwana mdogo kila ukimwona akiwa uwanjani anapenda kujitenga sehemu ambayo anaweza kukaa kwa utulivu, haswa haswa huwa ni juu ya uwanja. Anafanya nini? Unamkuta mara nyingi akiwa na drone yake. Kazi yake ni nini haswa? Leo hii mimi niko hapa ninakuambia, ninaweza kukufahamisha kazi ya huyu bwana kubwa katika kutoka Simba Sports Club ni ipi. Real Madrid pale tushazoea kuona mtu kama huyu. Pale Real Madrid bwana, kuna mtu mmoja mastermind wa Don Carlos, ni yule bwana mdogo ambaye ni mwanae kabisa, anaitwa David Ancelotti. Anamtumia kusoma mchezo ukiwa unaendelea. Basi Simba Sports Club wao wanayemweza Kaje, ambaye huyo anaendelea kusoma mchezo na huku mchezo ukiwa unaendelea, watu wengi wanajiuliza Fadlu Davids anafanya sabu, anaangalia nini haswa? Basi hiki kichwa ndo kinamfanya Fadlu Davids awe na kujiamini kabisa anapofanya sabu. Wengi wanamgeza kocha Fadlu Davids pindi anapofanya sabu, wanasema kwa nini asingetoka fulani na akaingia fulani? Anaingia fulani kwenda kufanya nini? Mwisho wa siku anaingia anakwenda kuleta matunda na kuisaidia timu, anabaki kushika midomo. Kazi kubwa inafanya na huyu bwana mdogo, wanafahamika kama Mweza Kaje, lakini kazi yake ni video analyst kama nilivyokueleza mwanzo. Sasa pale Simba hii tunasema ni kama Ulaya. Mambo haya tumezoea kuyaona Real Madrid kama nilivyokuambia, kwa Don Carlos ambaye anamtumia bwana mdogo ambaye ni mwanae kabisa anaitwa David Ancelotti. Lakini Simba wao wanaye Mweza Kaje. Mweza Kaje anafanya shughuli kubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Anaifanya Simba leo hii ipo pale ambapo ilipo. Anamfanya Fadlu Davids aonekane ni kocha wa viwango wa hali ya juu. Wengi wanajiuliza Fadlu Davids anatumia akili gani mpaka kuifanya Simba anainoa yeye? Tunaiona Simba hii ni Simba ya kimataifa. Wengi wamebaki na maswali kama hayo. Basi mimi nikasema leo nikuletee taarifa hii. Huyu bwana mdogo haonekani mara kwa mara, unaweza ukawa katika picha basi hata ukiwa wapo katika safari unaweza usimuone kabisa. Basi kazi yake kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Basi ndo huyu ndiye alikuwa mastermind wa Raja Casablanca, waliomaliza kuwa mabingwa wa ligi ya Morocco. Alishaipita kufanya kazi pale. Kumbuka huyu ni mzaliwa wa South Africa. Bwana Mweza Kaje, kazi kubwa kwa wana Simba anaifanya. Anahakikisha mashabiki wanaondoka na furaha uwanjani. Anahakikisha Fadlu Davids bado CV yake inaendelea kwenda juu zaidi, licha ya kufika Simba akiwa na CV ya kutokuwa kocha mkuu wa kilabu chochote zaidi ya kuwa kocha msaidizi. Simba Sports Club wanamfanya Fadlu Davids kwenda kuwa kocha mkuu na anafanya makubwa. Nyuma yake yuko nani? Nyuma yake yuko Muweza Kaje. Muweza Kaje ni nani? Muweza Kaje ni video analyst kutoka Simba Sports Club. Bwana huyu mimi leo nimekupa kazi, ukifika uwanjani basi zungusha macho yako katika uwanja, hasa kule juu ya uwanja zinakokaa kamera za Azam, unaweza kumuona kule akiwa anaendelea kusoma mchezo vizuri taratibu kabisa. Pindi akishamaliza kusoma mchezo akiona unazidiwa, muangalie mawasiliano yake ambayo anakuwa akifanya na Fadlu Davids. Mara tu baada ya kuona mchezo unawaelemea, basi anapeleka majibu.
Majibu na kumwambia nani atoke na nani aingie. Simba Sports Club kama Ulaya, Simba Sports Club kama Real Madrid. Wengi wanaweza kujiuliza kwa nini nimesema hivyo. Mambo haya mimi nimewahi kuyaona Real Madrid, sijawahi kuona sehemu nyingine, nimeyaona Simba Sports Club. Nilijiuliza maswali kama wewe, huyu ni nani ndani ya klabu ya Simba? Huyu ni nani? Kazi yake ni nini katika stafu hile? Nikimuona akiwa anapita katika benchi, au naweza kusema benchi la stafu, na yeye anakuwemo. Muda wote yuko na droni, muda wote ambeba makabrasha. Kazi kubwa inafanywa na huyu Mweza Kaje. Ndani ya msimu huu na Fadlu Davids wanafanya nini? Mpaka sasa tunaona kinachofanyika kinaonekana, mpira ni mchezo wa wazi. Wengi wao wanabeza sabu za Fadlu Davids, lakini baada mwisho wa siku unakuja kuona ni matunda. Wanadhani ni nguvu au ni akili pekee ya Fadlu Davids, kumbe kuna mtu nyuma yake, Mweza Kaje, ambaye yeye uwanjani anakuja kwa lengo moja tu la kusoma mchezo huku ukiwa unaendelea, na kutambua mapungufu yako wapi, wapi panahitaji kuongezwa mtu na wapi panahitaji kupunguza mtu. Huyu bwana ni very fantastic, tunasema hivyo. Kwa wale Waingereza wanasema professional na si unprofessional. Mtu kama huyu anahitajika katika vilabu vingi sana vya soka nchini Tanzania. Simba wao wameweza kuwa na mtu kama huyu. Je, si vibaya kuiga kwa sababu ya maendeleo? Mimi ni Cosma Constantino CEO, sauti hii ikisikika kutoka Mwananyamala Studio moja kwa moja hapa, na hii ni Bwigane TV. Mimi leo nimeamua nikufafanulie kuhusiana na huyu bwana mdogo Mweza Kaje. Karibu.